Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa pili 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo, ambapo kuna game kali kabisa ya Simba na Azam FC. Huu ni mpambano kata na shoka tunasubiriwa. Basi nikusomee zile kurasa za mbele za magazeti ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti letu la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya Kagere ni mauaji tu. Pointi za Yanga zampa mzuka mpya. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga inaongoza ikiwa na pointi 61 ikifuatiwa na Azam FC ikiwa na pointi 50, wakati Simba ikiwa na pointi 42 tu. Maingia katika gazeti nasema Azam FC versus Simba Sports Club leo Ijumaa saa 10 kamili jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mpambano huo wa kukata na shoka, wakati gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha ya Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Okwi, vile vile na kikosi cha Azam FC ambapo hapo kinapambwa na picha ya Obrey Chirwa pamoja na huyu ni Donald Ngoma. Kumbuka tu katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, Simba iliweza kunyakua pointi zote tatu kutoka kwa Azam FC. Lakini katika michuano ile ya Mapinduzi Cup Simba iliweza kutandikwa na hii timu ya Azam. Hivyo kwa kipindi hiki tunaweza kusema kuwa ni kisasi sasa, kwamba Simba anataka kurejesha kisasi cha kufungwa na Azam kutoka katika michuano ile ya Mapinduzi, ambapo mara kwa mara timu hii ya Azam FC imekuwa ikiionea Simba katika michuano ya Mapinduzi. Lakini katika ligi kuu habari huwa ni nyingine. Habari nyingine katika gazeti nasema EPL leo West Ham versus Fulham ni saa 4:45 usiku, ni ligi kuu ya Uingereza. Na habari nyingine katika gazeti nasema ghafla tu Makambo kashtukiwa Yanga. Vipi tena kashtukiwa kuhusiana na swala gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Ijumaa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema du, tajiri ampa Cheka mamilioni. Haya, imekuwaje tena Cheka amepewa mamilioni? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Ijumaa tarehe 22 mwezi wa pili 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Profesa Kapuya afunguka ndoa yake. Amefunguka yapi hayo kuhusiana na ndoa yake hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Ijumaa uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika gazeti basi nitakwambia tazama ndoa zinazotamba hapa Bongo. Ni zipi hizo? Basi kuzijua nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua hizo ndoa zinazotamba ndani ya Tanzania. Gazeti jingine, gazeti Bingwa ambalo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Zahera awapa mtihani Yanga, atamba wakifaulu lazima viporo vya Simba vichache. Ndio kusema kwamba ni kuombeana mabaya, adui muombee njaa. Haya, ndio hivyo. Habari nyingine katika gazeti nasema Aussems asema njooni taifa muondoe stress, ni katika pambano dhidi ya Azam, ahidi bonge la show. Ni Mbelgiji Patrick Aussems akiahidi bonge la show na kuweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, akiwaambia wanasimba waenda kaondoe stress kwa vile atakavyotoa kichapo kwa Azam FC iliyo na Obrey Chirwa, mshambuliaji matata kabisa huyu, na Donald Ngoma. Tukishana habari hiyo gazeti jingine, habari nyingine tukiachana habari hiyo, habari nyingine nasema kisa Simba striker Mnigeria aula Al Ahly. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabunge Yanga wawatuliza mashabiki. Habari nyingine katika gazeti, kipigo cha mtoa povu Ronaldo. Habari nyingine katika gazeti nasema wahuni wampiga Mane akivaa Bayern Munich. Ni gazeti la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi ndiye muhimu zaidi La Liga. Najua siku Messi akiondoka kama alivyoondoka Ronaldo, basi La Liga itapoteza umaarufu wake kutokana na kuwa wachezaji hao wameweza kuibrandi kuipa jina kubwa sana ligi hiyo ya La Liga. Labda kama ataibuka wengine, lakini kwa sasa wachezaji hao wawili ndio wameiweza kuifanya ligi hiyo kuwa maarufu zaidi duniani. Habari nyingine katika gazeti nasema Wijnaldum aipa heshima Manchester United. Ni gazeti Bingwa likiwa limepambwa na habari chache hizo kubwa katika upande wake wa mbele, na gazeti likiwa limepambwa na habari picha ya Makambo, wakati Gazeti ikisema kuwa Zahera awapa mtihani Yanga, atamba wakifaulu lazima viporo vya Simba vichache. Tukiachana gazeti hili la Bingwa Ijumaa, gazeti jingine ni gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari picha kubwa ya Shishimbi. Gazeti linasema kuwa Simba yampa dili nono Shishimbi. Zahera ahojiwa asema anafahamu. Na habari nyingine nasema Mo kufuru tena ashusha mabilioni Simba. Ni ya nini? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa Ijumaa tarehe 22 mwezi wa pili 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkude asema pointi za Azam zitatupa ubingwa. Na endapo ataweza kuifunga Azam FC na zile pointi za tatu ambazo amezichukua kutoka kwa Yanga, basi itaweza kuwapa morali zaidi na kuweza kuchukua ubingwa. Habari nyingine katika gazeti nasema binti wa danadana hamkuna Donald Trump, ni huko nchini Marekani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aipa Yanga milioni 21. Wakati Zahera akiipa Yanga milioni 21, huku Simba nako Mo afanya kufuru tena, ameshusha mabilioni Simba. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 22 mwezi wa pili 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.